Haya, haya, asanteni sana. Haya, haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mne. Asanteni sana. Niko na hadithi mbili nataka kuwaelezea. Katika kitabu cha Bukhari, hadithi ya kwanza, kuna alama tatu ya mtu mnafiki. Alama ya kwanza, akisema anadanganya. Alama ya pili, akiahidi atimizi ahadi. Alama ya tatu, akipewa amana anakula. Je, watu wa Dadaab, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hadithi ya pili katika kitabu cha Bukhari, Prophet Muhammad Ibnu Abdullahi alikuwa kiongozi wetu. Alifunga mawe mbili kwa tumbo ili afanyie watu wake kazi, si ni kweli? Ili ajinyime afanyie watu wake kazi, si ni kweli? Na ninawaelezea watu wa Dadaab, Raila Amolo Odinga atafunga mawe mbili kwa tumbo mpaka mpate barabara hapa Dadaab. Raila Amolo Odinga atafunga mawe kwa tumbo mpaka mpate maji hapa Dadaab. Raila atafunga mawe kwa tumbo mpaka boda ifunguliwe. Raila atafunga mawe kwa tumbo mpaka mpate IDs kama Wakenya. Na la mwisho, Raila atafunga mawe kwa tumbo mpaka kuwe na free secondary education na free university education. La mwisho, ile gari nyingine, ile wheelbarrow nyingine, dereva ni mwizi, kondakta ni mwizi. Je, mkikuja kuja Dadaab, mkitaka kuja Dadaab, mtawahi fika ile bila kupigwa tisa? Mtawahi fika bila kunyongwa? La mwisho, wilbaro inaharibu ndoa. Na wilbaro ukiendesha siku mbili siku tatu, mikono inakauka sana, mikono inakuwa ngumu sana. Ukienda nyumbani, ukimshikashika bibi, ukimpapasa papasa bibi, bibi atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga? Asanteni sana.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ay maqashaan? Waxaan idiin sheegayaa, waddankan taariikh dheer buu soo maray. Aamusa. Waddankan taariikh dheer buu soo maray. Dadkiina dad yar baad u baahan tihiin oo aanan wax ka ogeyn taariikhdan saytow, dadkii soo marayna dad yar baa ka haray. Maanta waxaan haysanaa fursad aan isbeddel ku keeni karno gobolkii Waqooyi Bari iyo Soomaali meeshay degan tahay oo dhan iyo xoolo dhaqato oo dhanba. Wax badan baa waxaa la yidhi meesha dhegta waa laga soo doortay hadda ka hor baa la yidhi, soo maaha? Aabbihii baa laga soo doortay, soo maaha? Yaa keenay aabbihii? Ilaahay ka sokow yaa keenay? Waxaan idiin sheegi, siyaasadda kabaqaad iyo maxay ahayd nin loo dhaqa lugaha ma aha, waa xisaabtan. Xisaabtanka hadda wuu fiican yahay. Markaa soo doorta ninkan wakhtiga Ilaahay nagu nasiibo, ma garateen? Waan ka bixi doonaa dhibaatadoo dhanbo. Nataka niwaambie, sisi tutachagua Raila Amolo Odinga na itakuwa ni mara ya sita. Mara ya kwanza ni baba yake, mimi ndo nimeleta kura ya baba yake hapa, na mara moja tu hakuchaguliwa hapa when there was no Odinga on the ballot, and that was in 2002.
The one of 2000 and 1992 mpaka leo, he has been our candidate, or his father. The reason why we want to elect him now, among other things, is that one, we share a history with him of suffering. Two, we have a serious problem with the other option. Three, he has been a progressive politician himself throughout, and he's going to equalize this country. I don't want to take a lot of time, but I want to tell you one thing. In the olden days, when a dictator wants to hang on to power for long, he would say that he has been attacked by communists so that he can get the capitalist world to support him. These days, when an African despot wants to stay in power and to be assisted by the West, he claims to be fighting extremism, he claims to be fighting refugees, he claims to be fighting the things that Donald Trump does. When Donald Trump said that he's going to put a wall between America, ngojeni kidogo. Waliposema Donald Trump is going to put a wall between Mexico and the US, my dear good friend William Ruto said he's going to put a wall between Kenya and Somalia to endear himself to those ones. When Donald Trump decided to list six Muslim countries and said they will not be allowed into the US, my brother came here and said that we must move, as we are given 3 months to the UNHCR to remove all the refugees from Kenya, and if they don't remove them, we're going to put them onto trucks and dump them across the border. Mumeelewa? Because Donald Trump pretends to be an extremist, a right-wing Christian, our brother comes in here, and so he wants to win favors with him. He says Kenya is a Christian country and we have no apologies to make. You see the danger? Munaona hiyo tabu? Munafikiria hiyo? Huyu akipelekwa huko awe president of this country, we will have a problem as Muslims and as Somalis. And I want you to elect Raila Amolo Odinga, Martha Karua, and Azimio. Thank you.
Asante sana mheshimiwa, thank you very much.
Halo, haya haya, vijana hoye, vijana hoye, wamama hai, wamama hai. Wananchi wa Dadaab, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana, najihisi niko nyumbani. Nikifika hapa Dadaab najihisi niko nyumbani. Nataka nichukue fursa ya kwanza kutoa shukrani kwenu, maanake nyinyi mmesimama imara na sisi kuanzia 1992, 97, 207, 2013, 2017, mmesimama imara kabisa na mimi. Nasema asanteni sana. Nikifika hapa mimi nina furaha. Tunajua kuna kijana mmoja hapa anaitwa Raila vile vile. Ndio hiyo kijana. Jambo jambo sana. Andika kama Raila.
Salamu alaikum. Dadaab, wacha niongee Somali kidogo. Ina Dadaab na nida kumarti. Tukan State House igeeya. Maanta Dadaab ima arkaysiina. Mzee, mimi ni dereva, hii barabara imenisumbua. Nakuomba wakati umeingia uweke lami tufungulie boda.
Raila.
Asante.
Huyo ni Raila.
Huyo ni Raila. Wadadaab, sawa. Sasa nataka niseme hadithi kidogo. Tangu wiki jana tulianza, tulienda Isiolo, tukaenda Samburu, tukaenda Marsabit.
Tukaenda Mandera, tukaenda Wajir, leo tuko Garissa. Sawa? Tumetuzuru eneo hii yote, na mimi nataka mjisikie, mtege masikio kabisa. Ya, manake sasa tukimaliza ziara ya North Eastern Kenya, tunataka kusummarize yale yote ambayo yametufikisha sisi hapa. Zamani eneo hii wakati wa koloni kunaitwa Northern Frontier District, NFD. Mzungu alikuwa amechora mstari mmoja kutoka Turkana mpaka Lamu. Hapo juu yote ilikuwa inaitwa NFD. Kulikuwa hakuna chochote bali ilikuwa inafanyika huku, ilisahaulika. Hiyo ndio ilileta chuki kwa watu wa hapa, wakafikiri kwamba uhuru ikija, hiyo ubaguzi itaendelezwa. Wakati hiyo Somalia ilikuwa inaenda vilevile kupata uhuru. Somalia wakaleta sera walikuwa inaitwa Pan Somali. Wakasema ziko jimbo mingi ya Somali wanataka iungane pamoja, itengeneze kinaitwa Federal Republic of Somaliland, of Somali. Moja ilikuwa inaitwa the Land of Afars and Issas, sasa inaitwa Djibouti. Pili ilikuwa inaitwa British Somaliland, sasa kule pale Hargeisa. Tatu ilikuwa inaitwa Italian Somaliland, hii ambayo inapakana na sisi kutoka Juba kuelekea pande ile. Ya nne ilikuwa inaitwa Ogaden, ambayo ni province ya Ethiopia. Alafu ya tano ni Northern Kenya hapa. Ndio sababu ukiona ile bendera ya Somalia iko na nini? Na stars tano. Unajua hiyo? Nyota tano, hiyo ndio maana yake. Na hiyo ndio ikaleta wakati uhuru unapatikana ile vita ilikuwa inaitwa ya Shifta hapa. Ati sasa wanataka Somali iungane pamoja. Hiyo vita ilichukua miaka ikaisha, lakini serikali kule Nairobi ikaleta kikosi hapa. Eneo hii ikawa imetenganishwa, ilikuwa inaitwa Special Operation Zone. Ni sababu eneo hii ikabaki nyuma kimaendeleo. Kutoka wakati ile mpaka sisi tumeleta mambo ya ugatuzi. Kwanza mpaka tuliporudisha multiparty, hii ikajulikana kama ni KANU zone yote. Alikuwa hakuna maendeleo yanafanyika hapa, kwa sababu eneo hii yote ilibaki nyuma kimaendeleo. Sasa tulipokuja tukasema suluhisho ni kuleta ugatuzi. Ndio sababu tulipoenda kule Bomas of Kenya tukasema tunataka devolution. Sasa ugatuzi imekuja. Mbeleni mlikuwa mko na PC anaishi Garissa, alafu DC, alafu DO, alafu chief, alafu sub chief hapo chini, lakini kulikuwa hakuna maendeleo. Kila mara kwa mara wanakuja tu kutoa amri kwenu, hatua kali itachukuliwa dhidi ya kikundi hiki na hiki, sawa sawa. Lakini sasa tulileta ugatuzi. Ugatuzi sasa ikampatia nyinyi fursa ya kuchagua gavana ambaye anakaa Garissa. Alafu baadaye sasa mko na sub county, alafu mko na ward na mpaka chini, sio? Hiyo imeleta mabadiliko makubwa, sivyo? Sasa sisi katika BBI tulisema tunataka tuende mpaka ward, tuwe